Kila mtenda wema atakumbukwa kwa wema, ni maneno ya mshairi mmoja katika sanaa, lakini kiuhalisia maneno haya yana mantiki kubwa mno. Hapa na unasibisha msamiati huu na kauli zilizotolewa na viongozi na wananchi wa Masingini. Hii ni baada ya kukabidhiwa jengo la msikiti na madarasa ambao ulifunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi. Luai Mohamed Mahfudh ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya Al Noor Charitable Agency for the Need.
Msikiti tumeujenga kwa gharama kubwa na kama unavyoona kwa hali ya juu kabisa, kiwango cha juu kabisa. Kila kitu kimenunuliwa kitu ghali, na tumejitahidi mafundi, tumejitahidi sana. Kwa hivyo msikiti ni jumba tu, msikiti sio ni jumba, itakuwa haina faida au haina maana ikiwa waumini hakutumia fursa hii kufanya ibada, kuelimishana, kuangalia jamii, wajane, mayatima kwenye mtaa na watoto, kuwapa elimu nzuri ya dini, kuwafundisha maadili mema ili wawe wananchi wema baadaye. Tumejenga madrasa nzuri sana na nia ni kwamba sio kusomeshwa dini tu, lakini pia kusomeshwa elimu ya dunia, hesabu na English ambayo hapa Unguja iko dhaifu sana, hasa subject hizi mbili hizi. Kwa hivyo nia ni kwamba itumike kwa mambo mbalimbali, wanawake kutumia kufanya darasa zao, kufanya ibada zao usiku, na niseme pia ikiwa karibu na mtihani, hizi klasi zitumike kufanyiwa tuition, kusomeshwa watoto, kutayarishwa katika mitihani ya kitaifa.
Msikiti huu pamoja na ufadhili, lakini nguvu ya kikosi cha KMKM ni kubwa kiasi ya kila aliyesimama hakuacha kuelezea kivyake, hata wenyewe kikosi hicho chenye jukumu la kuzuia magendo hapa Zanzibar. Kapteni Juma Saleh ni mkuu wa vituo vya rada Zanzibar, akimwakilisha Komodo Msingiri.
Jumla sisi kama KMKM tuna imani msikiti huu utatunufaisha sana. Kwa sababu kwanza tulikuwa tukipata tabu kwenda kusali Ijumaa katika siku za Ijumaa wakati tukiwa kazini, masafa tuliyokuwa tukitembea yalikuwa ni marefu, lakini sasa bahati nzuri msikiti upo katika eneo letu, ni muda mfupi tutatumia kwa ajili ya kuja kusali na kurudi kazini na kuendelea na kazi kama kawaida. Kwa hiyo hilo tunalishukuru. Lakini pili, msikiti huu pia kwa sisi KMKM utatusaidia kuboresha huduma zetu za maji, na kama mnavyoona hapa tumefanya miundombinu mingi, tumesaidiana na wenzetu, basi kila kitu kinakwenda vizuri, hata wananchi wamekuwa wakitufurahia kwa hili jambo. Kwa hiyo kwetu sisi msikiti huu ni baraka.
Zoezi la ujenzi wa kituo hiki kilichoambatana na msikiti limemaliza. Kilichobaki sasa ni kutendea haki msikiti huo. Ali Rashid Khamis ni imamu mkuu wa msikiti huo, anaeleza.
Msikiti si wa imamu wala si wakazi wa kijiji. Msikiti Mwenyezi Mungu anasema innamal masajida lillahi, kwamba msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila yule ambaye katamka kalima ya la ilaha illallah ana haki ya kutumia msikiti huo. Lakini si tu kuwa na haki, haki siku zote inaambatana na wajibu. Kwa hiyo wajibu wake kuutunza, kuuhifadhi na kuulinda kwa njia moja au nyingine, kwa sababu yeye ni Muislamu na hii nyumba, mmiliki wa nyumba hii ni Uislamu, kwa sababu hii nyumba ni ya Allah. Kwa hiyo unapokuwa Muislamu una haki zako kwenye Uislamu, lakini pia unapokuwa Muislamu una wajibu wako katika Uislamu. Sasa wajibu mmojawapo wa Muislamu ni kuitunza na kuienzi misikiti hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni wajibu wa Muislamu yoyote, si tu wakazi wa hapa, bali yoyote yule ambaye katamka kalima, huu ni wajibu wake.
Mihayo Juma Nunga ni mwakilishi wa wananchi jimbo la Mwera, naye pia alihudhuria hafla hiyo.
Wenzetu hawa wamejenga msikiti huu, wamejenga na pamoja na madrasa zake, lakini jambo halikuanza leo, lilianza muda mrefu. Maana walikuja mwanzo tukazungumza na sisi tukakaa na uongozi wetu wa KMKM tukawaambia, tukaomba na wao, kwa sababu eneo halikuwa la jamii. Eneo hili lilikuwa katika la kambi ya wenzetu wa KMKM. Kama mnafahamu, hapa kuna kituo cha afya na hapa ilikuwepo eneo tupo la buffer zone kabla ya kuelekea kwenye makazi ya watu. Wenzetu wakaturidhia kulitoa eneo hili kuwapa wenzetu kujenga msikiti pamoja na madrasa.
Msikiti huo ambao una uwezo wa kuswaliwa na waumini 700 kwa wakati mmoja ulijumuisha madarasa na eneo maalum la kuchezea watoto lililokonga nyoyo za waumini wa Masingini.
Kwa kweli kwa siku ya leo tuna furaha nyingi sana watu wa Masingini kwa kuweza kupata msikiti wa kisasa ambao naweza nikasubiri kusema wa kimataifa. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana na nyingi sana. Mimi nawaomba tu na wanasihi Waislamu wenzangu, waumini wao kusanyike kwa wingi kuja kuabudu msikiti huu.
tuondokane na hitilafu zetu hizi mbili tatu. Lakini leo tunashukuru sana, tunafurahi sana kwa watu wa Masingini.
Natoa shukurani kwa jinsi tulivyofurahi kuipokea huu msikiti. Kwa shukurani zote, yani majirani, watoto wetu, walezi wetu, tunashukuru sana kwa sababu hatujawahi kupata msikiti kama huu. Misikiti ipo lakini hatujawahi kupata msikiti kama huu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu msikiti umetufanyia na skuli humuhumu na watoto jinsi pa kucheza, jinsi pa kufurahi watoto. Yani tunamshukuru kwanza huyo alotuletea ujuzi hapa wa kutujengea msikiti.
Shukuru Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi pamoja na viongozi wake na pamoja na watu wa, yani askari wa KMKM. Yani kama sie tunaojitolea katika skuli za mbali, na sasa hivi nauli imepanda, tungekuja kutoa kama kuja kuomba hizi nafasi kama tutapata, kwa sababu tunakaa karibu. Kama zipo sie wakazi wa hapa hapa ndio ingekuwa uzuri, tungekuwa kipaumbele sisi tunaenda mbali, tunahangaika na magari, tunachelewa kwenda skuli. Na ilikuwa uzuri sasa iwe mpaka primary.
Kwanza nashukuru alhamdulillah kwa kujengwa msikiti. Tunashukuru alhamdulillah, tunamshukuru na rais kutufungulia msikiti wetu. Pia tunashukuru na KM kupata kiwanja na kujenga msikiti alhamdulillah. Jengine Mheshimiwa Rais, tunakuomba barabara ambayo ni barabara ya ndani ututilie lami, kwa sababu sisi daladala tunashuka Masingini, kwa hiyo ndani tunaingia kwa miguu. Kwa hiyo tunakuomba ututengezee barabara ya ndani, ndani hakuna barabara, ututilie lami. Kwa mfano kama wenzetu wa Kinuni wametengezewa barabara, Hawaii wametiliwa lami. Kwa hiyo na sisi tunaomba tutiliwe lami, tupate tuletewe na usafiri wa moja kwa moja kuingia ndani.
Masjid Al-Huda Islamic Center unakuwa msikiti wa 34 kujengwa na taasisi ya Al Noor Charitable Agency for the Need inayomiliki redio ya Kiislamu ya Al Noor ya Mtoni Kidatu mjini Unguja.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT /2018 /2 /00055 /2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amani, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT. Kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.